About Bongo TV.
Ikibidi.
Sasa wewe nimemwambia Ali akasema Ali.
Wale sitaka.
Sikiliza nikwambie.
Siwezi.
Wewe unarukaruka. Nakwambia kwa nini unarukaruka? Mkataba wa nyuma
Umeelewa hawa? Mkataba
huyu ameelewa mkataba wa nyuma ulitumikia Yanga kwa jasho na ulivumilia. Lakini mkataba mpya manyanyaso, japo hela imeongezeka lakini manyanyaso mengi.
mengi. Mbona sitaje pesa?
Hela imeongezeka mkataba mpya.
Kutaja hela sio mbaya.
No, lakini hujaniambia kwamba mshahara ulikuwa shilingi ngapi, hajaniuliza mimi.
Sio sikuulize. Mwambie mkataba una manyanyaso. Anajaribu kuuliza zamani au mkataba huu. Zamani nilikuwa napitia tabu, lakini tabu za kimaisha.
Na alivumilia.
Na nivumilie. Na mimi mkubwa akanipa hope.
Weka hapa. Ya bomba, aweka hayo ya chupa kwanza.
Ndio, ndio imeeleweka.
Kimaisha. Mkataba huu napitia manyanyaso, sio shida za kimaisha.
Maji yenu ya bomba si ya chumvi? Ya chumvi.
Ule ugali na sukari sasa hivi.
Na sio shida.
Ni kama unapewa hela lakini
Wewe
Hela lakini inakuja na
Na mimi mlongo
basi ni ya chumvi.
mlolongo, ni manyanyaso, nakuwa sina amani.
Mwenyewe nimeoga jana nimeona ya chumvi.
Alafu niulize ukasema si mtu milioni 100 kanitilia zote.
tunaenda huko.
Niulize.
Mapemba kirangi rangi
Tunaenda huko.
Aniulize.
tu lakini sio nani.
Tunaenda.
Aha.
Masudi. Haya, hapa ni aunganishe block mbili zote za nani moja.
Za matangazo.
Wanashawishi hawa.
Matangazo. Akiweza.
Block, lakini zote za nani moja.
Akiweza.
Ngoja nimwambie.
Akiweza.
Take.
Bwana kweli. Tukirudi kwanza, tukirudi tunakumbusha nani?
Basi tunatolea mfano.
Nani?
Tunatolea mfano.
Na namba pia unazijua za kuchangia?
Nameweza kuchangia.
Leta namba za kuchangia.
Tume.
Leta namba za kuchangia.
Unganisha hizo mbili block. Alafu kule inabakia ile ya CRDB.
Nandi, tafuta kalamu andika
Hapo hivi.
Sawa.
kwenye karatasi. Leta kalamu.
Imeenda clear.
Kwa hiyo maana sasa kuna nini?
Tunachangisha.
Nimesahau.
Ndio hapa sasa tumefika patamu.
Hivi clear mpaka sasa hivi.
Tunachangisha. Wewe usimvuruge bana.
Hizo tutazipiga kule, ziunganishe hizo mbili.
Meneja vipi meneja?
Très bien.
Uko bien.
Mpaka sasa hivi très bien.
Uko très bien. Qu'est-ce que tu vas?
Très bien.
Oui. Oui, andika namba kuchangia na kalamu kama hivi.
Ndio naangalia.
Watu siku hizi hawana kalamu bwana.
Fresh.
Oya, NMB.
Sasa fresh. Nimeongea vizuri eh?
Kalamu. Hapa.
Eh? Sijui kichwani ile. Mimi sijui kichwani.
Mbona kama tuko nasikika? Mtu anasema unasikika kwenye background au ni
Sijui. Baisa.
Namba kichwani.
Chana.
Yasmin. Ngoja tutajua kwa sababu uzuri Yasmin anaweza kwenda hata na nani na mkazuzi. Hamna kalamu. Basi sawa sawa. Sasa nitamani ahitaji yeye. Mtumie kwenye namba yake. Tutamruhusu atoe simu.
Baadhi ya viongozi nimesema, baadhi ya viongozi. Au ndo Harris na
Ataisoma.
Ona, mkizima taa, afu mkafungua hii, haitaleta picha nzuri.
Galibu. Basi nitafika na Harris.
Mkifungua hii, si ndio mwanga wenyewe? Hatutaonekana vizuri. Maana sasa hivi tunaonekana giza.
Kiongozi mmoja ndio nifanya mimi nikaondoka
Inaharibu.
Angalia kwenye screen hapo tunaonekanaje?
Yanga. Na kiongozi huyu nimtaje jina bali.
Kizima taa.
Yanga wengi jeshi kubwa unajua.
Kwa sababu mwanga mbaya kule. Giza.
Namba
Basi bakizeni kiaina, si ndio? Nani anayeangalia kwani digital? Unaona kama hivi.
kiongozi anatuma watu. Hii. Bila. Sawa.
Kwa mujibu wa Haji Sunday Manara, hiyo ni sauti ya Feisal Salum, lakini pia wakili wake kwenye masuala hayo ya kimpira ambaye anamsimamia. Lakini pia hapo kuna sauti ya Masudi Kipanya ikiwa inasikika kabla ya wao kuanza mahojiano katika kipindi cha Power Breakfast cha pale Clouds FM asubuhi. Hiyo sauti Haji Sunday Manara anasema imevuja na yeye ameipost namna ambavyo Feisal Salum alikuwa akielekezwa vitu vya kuongea kabla ya interview kuanza. Sasa watu wakawa wanajiuliza hapa imekuwaje? Kumbe Feisal alipangwa na kuambiwa bwana vitu gani aongee. Kama ambavyo umesikia hapo, wakili wake akawa anamwambia kwamba ongea vitu fulani, yeye akawa anauliza nimtaje nisimtaje na vitu kama hivyo. Kuna mkanganyiko kidogo wa sauti nyingi, lakini ukisikiliza kwa umakini utasikia sauti ya Feisal Salum akiwa na wakili wake, lakini pia sauti ya Masudi Kipanya naye akiwa akisikiliza hapo. Baada ya Haji Manara kuipost hiyo clip, aliandika na kusema kwamba Mungu huwa ana sababu zake hadi kuiwezesha hii clip kuvuja. Feisal na meneja wake wakifundishana jinsi ya kujibu uongo, eti ugali na sukari alikula Yanga wakati wa utawala uliopita na sio sasa. Hivi kuna mtu nchi hii anakula ugali na sukari? Ipo klabu inafanya hivyo nchini. Meneja unadiriki kumfundisha huyo mtoto aseme uongo ili udhalilishe watu. Mara msola mzuri, mara utawala wake ulimlisha ugali na sukari. Hivi unamfundisha kuwa Hersi alimnyanyasa. Kwa nini usemi hayo manyanyaso? Mmemuingiza chaka huyu dogo, lakini hiyo si kufahamu zitamrudia na atakuja kuwachukia maisha yenu yote. Hivi mshajua kwa nini hiyo sauti zenu zimevuja? Ni Mungu huyu kataka kuwadhalilisha, halafu mmeenda Maka kuhiji. Hija gani mnayo wakati mnafundishana dhulma ya kuwachafua wenzenu? Hakuna takwa hapa, na Mungu kawaumbua kweupe, badala mmevujisha wenyewe bila kujijua. Na sisi tunapeleka hii clip kas kama kielezo cha nia ya ovu ya tamaa ya wanaomzunguka katika kumlazimisha kuvunja mkataba. Hata ile michongo kumbe ni gia tu ya kujipatia pesa. Kiko wapi sasa? Mmemuona Mungu alivyo mtukufu? Asante Muumba wetu. Huyo ni Haji Sunday Manara, yeye ameandika hivyo kutokana na hiyo clip ambayo imevuja kwa masuala hayo ambayo alikuwa anafanya interview kwenye kipindi cha Power Breakfast. Niambie wewe una maoni gani kutokana na haya ambayo yanaendelea? Mambo ni mengi sana, lakini pia mambo ni bado ya moto. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani.
About Bongo TV.